Mazoea ambayo tumekuwa nayo katika background tunazoishi, mazingira ambayo yanatuzunguka na yale ambayo yanatuka ndani yake. Sizungumzi kuhusu hayo, nazungumza kuhusu sheria ya dini yetu ya Uislamu. Ninauzungumza Uislamu na namna ambavyo unatutajia nani kuwa ni walii wa sawa kwa binti ama kwa mwanamke. Nazungumza idhini ya mwanamke wa Kiislamu kuolewa, juu ya nani yafaa kuwa walii. Siku hizi kumekuwa na desturi, unaweza ukasikia tu mtoto wa Kiislamu yuko ndani anakaa na baba yake na mama yake, wao pia wasijue kama mtoto huyu leo ndiyo anaolewa. Siku si nyingi wanasikia habari tu binti yao amekushaolewa, ameondoka nyumbani pasi na idhini yao. Si hivyo tu, pasi na idhini ya baba yake wala mama yake, maana baba ndiyo mwenye mtoto wake. Lakini binti sasa hivi imefikia hatua anaolewa, baba hajui habari hiyo. Sasa kwa mujibu wa sheria ya dini yetu ya Uislamu, nafahamu haya itakuwa ni mageni kwa baadhi ya watu kuyasikia. Binti kweli anaweza akaondoka, lakini yametokea hapa katika sehemu ambayo tunaishi, na nje hapa pia yanatokea na kutukia kila wakati. Kwa mujibu wa sheria ya dini yetu, la yajuzu lilmar'ati, haifai kabisa kwa mwanamke kuolewa pasi na idhini ya baba yake au ya walii ambaye yuko mikononi mwake. Haifai, kwa sababu yeye ndiye walii wake, ndiye anayemtawalia na ndiye mwenye haki ya kufanya hivyo. Kuna swali pia huwa linaulizwa sasa, kwa mazingira haya kuna ndoa zinafungwa serikalini, mahakimu ndio wanasimamia nafasi ya wazazi, inakuwaje hapa? Pia Uislamu umeyaona haya yote, yameonwa na sheria yetu ya dini kwamba itafika muda binti atakuwa hayumo kwenye mikono ya watu wale ambao sheria inawataja. Mwanamke wa Kiislamu hayupo kwenye mikono ya wale ambao sheria yetu inawataja. Hapa ndiyo makadhi, wale mahakimu ambao wapo kwa mujibu wa dini yetu wanachukua nafasi hii. Kama hawapo makadhi, basi wanazuoni wa maeneo hayo huwa ndio wenye nafasi hizi. Kwa hiyo haifai kwa yeyote ambaye ni mwanamke wa Kiislamu kuolewa pasi na idhini ya walii wake, na yeye ndiyo mwema zaidi na ndiyo mzuri zaidi kimtazamo kuliko yeye. Lakini vile vile haifai kwa mababa, haifai kwa mawalii kuwazuia mabinti au wanawake ambao wanaishi nao katika majumba yao wakiwa chini yao, haifai kuwazuia kwenda katika ndoa, haifai. Leo pia kumekuwa na desturi ya mababa na mawalii, kwa sababu tu ya ubinafsi waliokuwa nao, akatokea kijana mwenye dini safi kabisa, ni Muislamu aliyekuwa sawa, anataka mke aoe, akanyosha mkono katika familia ya fulani, kisha wao wakamnyima mke, ilhali ya kwamba vigezo alivyovisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama vimekwisha timia kwake, naye ataka sasa kuingia katika nikaa, aingie katika jambo hili la zawaji, lakini inashindikana, panawekwa uzito mwingi kiasi ambacho anashindwa kufanya haya. Ikitokea mwanaume wa Kiislamu anazuia kumzuia binti Yake ataingia kwenye maasi. Waislamu, la yajuzu lilabi an yamnaa ibnatahu, haifai kwa baba kumzuia binti yake kwenda kuolewa. Haifai baba wala walii kumzuia binti yake asiolewe kwa sababu za kipuuzi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia ya kwamba idha atakum man tardawna dinahu, idha atakum, pindi ambapo atakujieni, man, mtu ambaye kwamba tardawna dinahu, dini yake munairidhia, mtu safi kabisa, Muislamu ambaye anafuata dini yake vizuri, amekujieni sasa. Kisha wa amanatahu, na mnaridhia amana yake kwamba ni mtu safi, mtu mwaminifu, sio wale watu wenye tabia mbaya. Fadhawijuhu, huyo muozesheni, muozeni, mpeni mke. Sasa anakuja mtu leo ameleta barua ya posa nyumbani, ama amekuja na mwanawe kamshika mkono kuja kumchumbia binti yako. Maana sheria ya dini yetu wala haishartishia barua. Unaweza ukenda na kijana wako umemkamata mkono ukamwambia, Bwana Athmani, nimekuja nyumbani kwako shekhe, baada ya salamu, kisha ukamtwanga habari na maelezo, ukamwambia tu, Bwana Uthmani, mimi mwanangu huyu wa kiume unayemuona jina lake Muhammad Ali, na mimi ndio Ali baba yake. Sasa nimekuja, lililotuleta tumekuja kumposea binti kijana wetu kwa binti yenu fulani huyo Aisha. Inafaa, wala hakuna sharti ya barua wala kutiatia uzito katika mambo haya. Sasa itakapotokea amekuja mtu ambaye dini yake ni safi na anayo amana, nafasi ya kuaminiwa ipo kwake, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, fadhawijuhu, huyo muozeni, mpeni mke, msiweke vizuizi juu yake. Illa antafalu, ikiwa hamkufanya hivyo, endapo mutaacha haya ninayowaeleza. Anayesema haya tukumbuke ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Illa tafalu, ikiwa hamkufanya haya ninayoyasema, nini kinakwenda kutokea? Takun fitnatun, itakuwa fitina. Fitna, ndugu zangu Waislamu, imechukua nafasi kubwa sana katika maelezo ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alfitnatu ashaddu min alqatl, fitna amezidi kuliko mtu muuaji. Pia Allah asema ndani ya Qur'ani tukufu tena, ogopeni fitna, kwani ikija fitna inawaenea wote, wala haitachagua fulani wala fulani. Kwenye kitongoji wakifanya maasi, basi aliyefanya na asiyefanya, adhabu ya Mwenyezi Mungu ikija inawafikia wote. Fitna imechukua tafsiri ya adhabu ndani ya Qur'ani tukufu. Fitna ni kitu kibaya. Fitna imechukua tafsiri ya uchawi kwa mujibu wa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inapotajwa fitna, limetamkwa neno zito ambalo msingi wake ni nikma mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msingi wake ni adhabu. Sasa asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya kwamba atakapokujieni mtu ambaye dini yake munairidhia na mtu huyo anayo amana, ni mwaminifu, fadhawijuhu, huyu mtu muozeni. Illa tafalu, kama hamkufanya kitakachotokea, takun fitnatun, itakuwa ni fitna kubwa mumeizua. Itatokea fitna, itakuwa sababu ya watu kwenda katika msingi wa dhambi, na baada ya dhambi kinachofuata ni adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu azza wa Jalla. Takun fitna, itakuwa fitina. Maneno haya asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Takun fitna fil ardi, itakuwa fitna ardhini.
Haya ni maagizo ambayo anatupa mbora wa daraja na mtu ambaye ni mteule aliyeteuliwa na Allah subhanahu azza wa jalla, ambaye anasema laiti mungalikuwa munayajua ninayoyajua, basi sana nyinyi mungekuwa munalia, alafu mngecheka kidogo sana, mngekuwa mkicheka kidogo, mnalia sana, mnalia. Sasa yeye ndiyo anayeona fitna inakuja kwa watu ambao wanazuia binti zao kuolewa, au wanawake ambao wanawamiliki wao kuwa ndio mawali wao, wanawazuia kuolewa. Hawa ni watu ambao wanajenga fitna katika jamii. Sasa kwa jicho lingine tunamtazama binti ambaye hajaolewa na kijana ambaye hajaoa, wao pia wanakuwa fitna katika jamii. Allahu akbar! Binti ambaye hajaolewa na kijana wa kiume ambaye hajaoa, wakiendelea kukaa katika hali hii, halafu wanachanganyika pamoja, wanafanya miamala pamoja, wanatazamwa kama fitna hawa katika Uislamu, kwa mujibu wa kauli hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Takun fitna fil ardi, itakuwa fitna ardhini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawataka vijana wa kiume kuoa, pale aliposema na kusema, ya maashara shababi, enyi makundi ya vijana wa kiume, ambaye atakuwa na uwezo miongoni mwenu, falyatazawaji, aoe. Akasema sababu hiyo ni jambo lenye kuinamisha macho chini, ni jambo lenye kufanya macho kufungika kutokana na kuyaendea maasi ya uzinzi na uasherati, na itakuwa ni jambo lenye kulinda farji tupu kuto kwenda katika maasi yake. Sasa hii ndiyo fitna ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitahadharisha kwa umma, kwamba uchafu utakithiri. Ukishakithiri uchafu tena hakuna dua inajibiwa, hakuna mama mema yatakayokuwa yanafanyika katika ulimwengu kwa wakati huo. Ni jambo baya sana. Wa fasadun kabir, akamaliza kwa kusema itakuwa na uharibifu mkubwa katika umma. Anazaliwa mtoto leo hana baba maalum, kila mtu aliitwa kuhojiwa, bwana ulikuwa na fulani, ndio sasa mtoto huyu ana ujauzito, huu ni wa kwako bwana, anakataa, anaitwa mwingine njoo, na yeye alikuwepo, anaitwa na yeye. Illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hamkuwaoza basi mjue kabisa kinachofuata ni fitna ardhini, fitna duniani na ufisadi mkubwa. Ukoo utakuwa unaharibika, hakuna kufahamiana sawa sawa, mtu anapewa haki hata isiyokuwa ya kwake, sawa sawa na mtu ambaye kapita shambani anakula ubuyu akatupa tunda la ubuyu, au alikuwa na mcha wake wa mchicha akitembea akiupikicha pikicha ukadondosha mbegu, kisha akapita akaondoka. Mchicha ukiota mwenyewe anakuwa mwenye shamba, wala hawi yule ambaye alipita na mchicha wake akadondosha mbegu, wala hawi yeye. Kwa hiyo ili mtu apate haki katika mfumo wetu wa dini, ndiyo jambo la zawaji linachukua nafasi hapa. Pia haifai kwa mabinti kung'ang'ania kuolewa na watu ambao baba zao hawawataki. Nieleweke vizuri hapa. Kwa mujibu wa kanuni zetu sisi Waislamu, haifai kwa binti wa Kiislamu kung'ang'ania kuolewa na mtu ambaye baba hamtaki mtu huyo, kwa sababu zile ambazo Uislamu umeziona kuwa ni sababu zenye kufaa. Haifai, kwa sababu baba ndiyo ana mtazamo wa mbali kuliko binti yake. Baba anaona zaidi kuliko anavyoona mtoto huyu wa kike. Kwa hiyo isije ikatokea mtoto wa Kiislamu binti akaahidiwa kwa siri. Ikifanyika hivyo, basi uharibifu huu utakuwa umekaribishwa. Lakini mtu anapokuja direct kwa baba wa Kiislamu akamwambia nataka kuoa mwanao, baba akamuona kijana huyu hana akhlaki za Kiislamu, hafai kupewa Wala mama hatakiwi kumkuwekea kifua mtoto wake kwa mumewe kwamba baba lazima akubali aolewe na fulani kwa sababu ana kitu fulani. Maana siku hizi kumekuwa na tabia moja, Maalim Hashim msemo huu alikuwa akiutumia sana, ya kwamba mtu anapopeleka barua sehemu anauliza yule binti, huyo aleta barua unamjua? Ninamjua. Vipi, ana kibanda? Kibanda hana. Matatizo, hapewi mke huyo. Isije ikawa kwa sababu ya kitu alichokuwa nacho akawekewa kifua na baadhi ya watu apewe mke, mtu mwenye tabia mbaya ambayo Uislamu unachukia tabia zake. Uislamu hautaki watu wenye tabia hizo. Isije ikafanyika hivi, ni kosa. Sasa binti wa Kiislamu asije akang'ang'ana kwa babaye, asije akaona ameonewa na baba yake, endapo tu baba atatoa fakti za msingi, sababu za msingi ambazo Uislamu umeziona kuwa ni sababu zenye kufaa mtu kutokuozwa. Hata kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyotangulia imesema, man tardhauna dinahu wa amanatahu, ambaye mtakuwa mnaridhia dini yake na mnaridhia amana yake, kwamba huyu mtu dini yake ni sawa na anayo amana, yafaa kumpa binti. Mwingine dini anayo, ni Muislamu, lakini hana amana, ni mtu mwenye tabia mbaya, hafai. Wangapi leo wakina Uthmani, wakina Abubakari, wakina Musa, wakina Juma, lakini wao ndio walevi ambao wamekuwa wakupigiwa mfano katika mitaa yetu. Hawafai watu kama hawa kuwaoza mabinti zetu. Wangapi wenye majina mazuri ambao ukiwatazama unasema naam, majina haya ni majina ya manabii. Wakina Yunus wangapi leo? Wakina Muhammad wangapi ambao hawana tabia zile za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa hiyo kuna watu ambao dini wanayo lakini hawana amana watu hawa katika dini. Tumekubali shahada yao, lakini hukumu yao ipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Uislamu ulipotaja wanafiki katika Surat Baqara uliwataja kwa aya mbili au tatu kama sikosei. Walipokwenda kutaja watu wanafiki ni zaidi ya aya 5. Zimepitiliza. Watajwa wanafiki na sifa walizokuwa nazo. Hawa ndio watu ambao wana majina mazuri ya Kiislamu lakini hawautaki Uislamu. Ni uongo mtu aamini kwamba mbele kuna simba alafu akimbilie huko huko anakwenda. Huyu hajaamini kama kuna simba au haijui hatari ya simba huyo. Sawa na mtu alitamka shahada ambayo hana kazi nayo. Kwa hiyo Waislamu, utaratibu huu ni utaratibu uliokuwa sawa kwa mujibu wa kanuni ya dini yetu. Ni haramu, haifai binti wa Kiislamu kung'ang'ana na msimamo wa kuolewa na mtu ambaye hana dini, baba yake ameona kwamba huyu mtu hafai, au dini anayo lakini amana hana. Baba akasema haifai kuoza binti yetu kijana huyu. Ni katika haki za walii. Sije ikatokea lakini mtu akamzuia binti yake kwa sababu tu yule kijana ana sababu nyingine na yeye ambayo ipo nje ya misingi ya kisheria. Isije ikatokea kufanyika hivyo, litakuwa ni kosa jingine. Kwa sababu baba kama ilivyotangulia kusema kwamba yeye ana mtazamo wa mbali kuliko huyu binti ambaye anang'ang'ania kuolewa na huyu kijana. Inawezekana ikawa kuolewa kwake inakwenda kuwa adhabu katika maisha yake yote. Inawezekana ikawa kuolewa kwake na mtu huyo, baba anaona kabisa mwanawe anakwenda katika msingi wa namna gani. Haifai, haifai kung'ang'ania mabinti wala wakina mama watoto wao kwenda kuolewa katika sehemu ambazo mababa hawazitaki.
Kwa sababu ya hofu ya maharibiko ambayo baba anayaona. Na hivi ni kwa sababu tu baba ana ujuzi mwingi kuliko huyu binti. Baba ameona mengi na anayajua, amepishana na mengi kabisa. Akiwa baba huyu anamuogopa Mwenyezi Mungu, atafuata njia iliyokuwa sawa sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaunga mkono hili pale asemapo, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa karhun lakum, na huja mkapenda kitu lakini kitu hiki kikawa na karaha kubwa, kikawa na shari kubwa kwenu nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na huja mkapenda kitu lakini kitu hicho kikawa shari kwenu nyinyi. Uislamu unaona haya. Haya ndiyo ambayo Uislamu unayachelea. Kwa hiyo sehemu yenye shari mtu hatakiwi kuingiza mikono yake makusudi. Baba ana huruma na mtoto wake, anamuona kabisa mwanangu nikimuingiza hapa anapokwenda hapafai. Basi mtoto hatakiwi kulazimisha haya. Akikengeuka akasema sasa hivi kwa sababu hii nchi yenyewe haifuati sheria ya Uislamu, mimi nitaolewa katika njia nyingine. Akaenda kugonga mihuri huko anapokwenda, kisha akaolewa, ndoa yake ni batili kwa mujibu wa sheria ya dini yetu. Ni batili. Wali wake yupo, na sababu ya kusema mwanangu ataolewa au hataolewa anayo. Kwa nini anyimwe haki hiyo? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Tunamtazama mwanamke wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, na idhini ya wazazi wake na idhini ya wali wake katika ndoa. Kama tulivyoona ya kwamba huja mtu akapenda kitu kikawa na shari juu yake, lakini pia huja mtu akachukia kitu kikawa na kheri kwake. Kwa hiyo ikitokea baba wa Kiislamu anamwambia mwanawe utaolewa na fulani, akampa na sababu zinazofaa katika dini, ikathibiti kwa yule mtu kuwa nazo, binti wa Kiislamu hatakiwi kupinga jambo hilo, ataolewa hapo. Uislamu pia kumekuwa na uhuru ambao unaweza ukasababisha matatizo mengi katika dini yetu. Uhuru ambao unatokana na hawa wanaosema sisi ni wazazi, sisi ni walezi, kuwapa haki mabinti zao wenyewe kujiongoza, kuto kufuata mwongozo wa dini, wakajiongoza wao kwa fikira zao zilizokuwa katika vichwa vyao. Haifai haya. Katika mifano niliyozungumza hapo mwanzo katika hutuba ya kwanza, tumeona wazi na ni katika hali zilizopo. Inaweza ikatokea imekuja barua nyumbani, au kaja kijana anataka kuoa, baba akasema kijana huyu sisi hatumfahamu, kabla ya kumpa binti yetu kwanza tupate kumfahamu vizuri huyu kijana, tunaomba muda, kisha tutarejesha majawabu ya haya. Ndani huku nyuma ikageuka zogo, mama anasema mimi namjua vizuri huyo, ana pesa nyingi, mimi namjua huyo, ana maisha mazuri. Maisha mazuri aliyokuwa nayo yale ambayo anayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au maisha mazuri ya sampuli gani anayoishi? Basi kama baba atapinga, humu ndani kutakuwa kuna waka moto. Ameweka kuni ya msolobali, Inatoa moshi kweli kweli. Lakini ni bora binti huyu akubaliane na fikra ya baba yake, kisha amtake msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba amchagulie mume aliyekuwa bora. Maana kuna wengi wanaishi na wake ambao wamo katika mitihani tu tangu wanaoana mpaka ndoa inataka kwenda kufia huko, hawana amani katika ndoa. Wengi wapo katika ndoa za sampuli hii. Yote haya kuna misingi ilirukwa huko nyuma, au watu walilazimisha kuingia katika yale, baadaye wakawa wanajutia sasa, wanasema laiti kama ningejua mimi mwanangu asingeolewa pale, baba yake alisema. Waislamu, ni haramu, ni haramu, ni haramu kuwapa uhuru mabinti wa kupitiliza. Leo katika jamii tulizokuwa nazo tunaona binti akisema nyumbani, basi familia imekubali, kasema fulani, basi na kuchekecha mawazo yake. Mwingine hataki kuamini kama mwanawe anakosea, hata kama akiambiwa kwa wazi kabisa kwamba fulani mtoto halelewi hivi, anapotea huyu, hataki kusikia. Inaweza ikawa baba kwa sababu ya uchache wa elimu aliyokuwa nao, au ameelemewa upande mmoja, kuna shinikizo zinatoka upande wa pili. Inafahamika haya katika familia zetu, lakini je, ndiyo msingi wa sawasawa wa dini yetu? Dini yetu inakataa haya. Leo tumeona vibinti vidogodogo vinamiliki simu, kinapita barabarani ameshikilia simu mkononi, ana simu yake na yeye. Nini kinakwenda kutokea katika mazingira kama haya? Majibu yanakuja. Nini kinakwenda kutokea kwenye mazingira ya binti kama huyu? Ama uachwaji huru wa muda mrefu, ukaribu tu baina ya wavulana na wasichana hivi leo umekuwa ni mkubwa sana, kiasi ambacho tunasema sisi Waislamu hatuwalei watoto wetu wa kike kama anavyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtoto wa kike wa Kiislamu mpaka saa 4 usiku nyumbani kwao hajarudi, yupo kwa rafiki yake. Mtoto wa kike wa Kiislamu ametumwa, amekwenda rangi tatu peka yake, ni binti mkubwa, amekwenda rangi tatu peka yake, umbali huu uliopo katikati, sababu ni nyingi. Nini kinakwenda kutokea? Majibu yanakuja. Binti kitendo cha kutoka mpaka anafika rangi tatu, anageuza anarudi hapa, ni distance kubwa sana hii, bado hajatafuta alichokiendea. Siniambia mwingine anakwenda mpaka Tandika, mpaka Kariakoo huko. Nini kinakwenda kutokea? Binti huyo hajui kuvaa hijabu ya kisheria. Mavazi yake ni mavazi yale ambayo yanawavuta watu kwenda katika matamanio. Nini kinakwenda kutokea? Majibu yanakuja. Binti huyo hajawahi kwenda madrasa akajua hatari ya uzinzi na shida inayopatikana ndani yake. Hana elimu ya kujitambua akafahamu nini kinakwenda kutokea endapo atapata ujauzito nje ya mazingira ya ndoa. Hajui nini kinakwenda kutokea. Binti huyo ndiyo yule ambaye anakwenda kutoka rangi tatu mpaka Kariakoo pasi na mtu wa kando, pasi na maharimu yake, anakwenda peka yake. Taniambia nini kinakwenda kutokea? Binti huyu ndiye ambaye akipanda kwenye daladala pembeni pana kijana shababi wa kiume. Binti huyu ndiye yule ambaye amejipiga manukato makali anapotoka nyumbani, anakwenda kutembea, anakwenda kwa rafiki yake Magomeni. Ndiyo binti huyu wa Kiislamu ambaye tunataka wakati wa kumuoza tufuate misingi ya dini. Ndiyo binti huyu huyu Kwamba atakuwa sehemu salama akiwa anatembea na ndugu yake. Binti huyu hana limiti ya kurudi nyumbani mpaka saa 6 usiku hajafika nyumbani. Binti wa Kiislamu huyo hana limiti ya kutembea. Binti huyo ndiyo binti yule ambaye hana mipaka, wapi apite wapi asipite. Ndiyo binti wa Kiislamu, ndiyo binti tunayesema tunataka tumuoze katika misingi iliyokuwa sawasawa. Baba aseme kama mwanangu sitaki kumuoza kwa fulani kwa sababu ana tabia mbaya. Saa 7 ya usiku ndio anagonga mlango, anarejea nyumbani. Ndiyo binti huyu ambaye khatibu yuko juu ya membari anamzungumza kwamba wali ana haki ya kukataa posa na kukubali posa. Ndiyo binti huyu ambaye tunamzungumza, ametoka nyumbani na manukato makali kabisa, akinukia barabarani kote, kila mtu anashuhudia harufu yake, harufu ya manukato. Kabla ya kumtazama kwenye mafuta yake tayari inamvuta kijana wa Kiislamu shababi kumwelekea kifikra. Ndiyo binti huyo ana kisimu chake mkononi, yupo kwenye daradara, ananukia mafuta vizuri, amekaa na kijana pembeni, anaomba namba ya simu. Ndiyo binti huyo, majibu yanakuja.